Hukumu man jamaa nasiyan, tunaangalia hukumu ya yule ambaye sasa atamuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa amesahau. Jamaa, inawezekana hiyo shekhe? Inawezekana shekhe, lakini kweli watawezekana wote wawili wamesahau? Wote wawili itawezekana kweli wamesahau, lakini ndio binadamu wenyewe. Tunazungumzia kuhusiana na ubinadamu ulivyo. Jamaa amekuja akapiga vyombo vyake mchana wa mwezi wa Ramadhani, hali ya kuwa amefanya nini? Amesahau. Na mwanamke naye akapotea. Kupotea kwake akamkubalia, wakazichapa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sasa wana hukumu gani watu hawa eh? Man jamaa nasiyan fasawmuhu sahih, yule ambaye atamuingilia mchana wa mwezi wa Ramadhani mke wake, tuelewana vizuri, kwa kusahau, saumu yake hiyo ni sahihi, wala yalzamuhu shay, na wala haimlazimu chochote. Tuelewane Kiswahili, tuelewane Kiswahili, tuelewane Kiswahili, tuelewana vizuri eh? Kuna kusahau ambapo mtu huyu kasahaulishwa na nani? Allah jalla fi ula. Lakini kuna kujisahaulisha, yani kama mfano shekhe, tuelewana vizuri bwana, umeagana na mwenzako mkutane sehemu fulani, kiu binadamu ukasahau, we hauna makosa katika hilo. Lakini sasa yawezekana umeagana naye na ukakumbuka, sasa mimi nimeagana naye lakini siendi tu basi, mwache akae, akichoka enda zake. Wewe umekusudia hujakusudia? Umekusudia kujisahaulisha. Sasa kuna kusahau na kujisahaulisha shekhe, lakini sisi twamzungumzia mtu ambaye amesahau kisheria. Ikiwa amesahau akafanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani yeye na mke wake, hali ya kuwa hakukumbuka, anakula uroda wake, saumu yake ni sahihi na wala haimlazimu kuja kufanya nini? Kulipa. Sio mimi nanukuu tu. Wa hadha madhhabu alhanafiyya washafi'iyya wa huwa qawlu ta'ifatin min as-salaf, na hii ni kauli ya kundi moja kutokamana na watu wema waliotangulia. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah, akaichagua kauli hii pia mwanachuoni Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim al-Jawzi wa Shawkani wa Ibn Uthaymin, wameichukua kauli hii. Aliyesahau akamuingilia mchana mke wake mwezi wa Ramadhani, basi huyu mtu hatakiwi kuilipa ile siku na saumu yake ni sahihi, anaendelea na saumu yake ikiwa hata atakumbuka. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadir, kitabu nambari 2 ukurasa 338. Nenda kwenye Al-Majmuu lin-Nawawi kitabu nambari 6 ukurasa 324. Nenda kwenye kitabu cha Imamu Shafi'i Al-Ummu lishafi'i kitabu nambari 2 ukurasa 109. Wa fi I'lami Al-Muwaqqi'ina libni al-Qayyim al-Jawziyya kitabu nambari 2 ukurasa 54. Al-Adilla, tuangalie dalili kwa huyu aliyemuingilia mchana mke wake mwezi wa Ramadhani aliyakuwa amesahau. Tuangalie dalili ni ipi ambayo inayomtetea mtu huyu mpaka ile siku asije kuilipa na aikamilishe na saumu yake ni sahihi. Awalan minas sunna, kwanza tuangalie katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, man aftara fi shahri ramadhana nasiya, mwenye kufungua katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa amesahau, fala qadaa alayhi wala kafarata, hatakiwi kuilipa hiyo siku wala kutoa kafara yoyote. Hiyo si ni hadithi, maneno yangu ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, utaipata kwa nambari 1874. Warawahu Ibn Khuzaima, utaipata kwa nambari 1990. Wa hasanahu al-Albani fi Irwa'i al-Ghalil, utaipata kwenye kitabu chake nambari 4 ukurasa 87. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili na njia ya dalili kwenye hadithi walioitoa. Awalan, muongozo wa kwanza, anna alfitra huna, hakika hili jambo la kufungua mahala hapa kwenye hadithi, aamu min an yakuna biaklin au shurbin, linaenea hukumu hii kwa yule ambaye atakuwa amekula na kunywa Fayashmalu aljimaa, pia hapa kuingilia mchana wa mwezi wa Ramadhani umesahau, pia inaingia kwenye hadithi hiyo. Kama mtu alikula na akanywa kwa kusahau, anaambiwa akamilishe saumu yake na hatakiwi kuja kuilipa na saumu yake ni sahihi. Na vipi mtu ambaye mchana wa mwezi wa Ramadhani kamuingilia mke wake kwa kusahau, pia huyu huyu anasimama kwenye hukumu hii, atakamilisha saumu yake na saumu ni sahihi, na hafai kuja kuilipa ile nini saum, wala hafai kutoa kafara. Nenda kwenye kitabu Subulu Salam Lisanaani, kitabu nambari 2 ukurasa 160, wa fi hashiyati Tahawi ukurasa 437, hayo maneno utayapata. Thaniyan, dalili ya pili, al ahadithu alwaridatu fil kafarati fil jimaa, zile hadithi zilizopokewa kwenye kafara ya yule ambaye amemuingilia mchana mke wake mwezi wa Ramadhani. Fi baadhiha, katika baadhi ya hizo hadithi, halaktu, zinasema nimeangamia. Unaona hapo eh? Nimeangamia. Wa fi baadhiha, na katika baadhi ya hadithi, ihtaraktu, ihtaraktu, maana yake nimeungua, nimeungua, ni kuangamia peke yake pia hivyo hivyo. Alo, mwanielewa Kiswahili lakini hapo eh? Aha. Wa hadha la yakunu illa fi amidin, na hili jambo la kuangamia haliwi isipokuwa kwa mtu aliyekusudia. Aliyekusudia ndiye aliyeangamia, lakini aliyesahau haingii katika kuangamia. Fa inna nasiya, hakika mtu aliyesahau, la ithma alayhi bil ijma, la ithma alayhi bil ijma, hana madhambi kwa kukubaliana maulama. Sawa Sheikh, pengine labda mchana saa 7 mwenyewe atembea ukaona bango. Tunajua bango eh? Bango tunalijua bango, yani ni ule ubao wa matangazo ule. Sasa ukaona soda pale, picha yake imeprintiwa safi, alafu jua kali saa 6 mchana limewekewa matone matone, yani kuonyesha hii soda ni baridi, yani ukiipika, yani ukiipiga shuka vizuri. Sasa ulipoona lile bango ukasahau, ukaingia pale kwa mangi pale, tuelewana vizuri, kwenda kununua nini? Kununua soda, au kwa Mtaita pale, boss, soda Coca-Cola half liter baridi, tuelewana vizuri eh? Ukapewa na mrija wako ule chubwi, ukaanza kuipiga chwa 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 chwa. Wengine wamezamate, mmefunga nye, tuelewana vizuri. Ameipiga mpaka imefika chini pale, tadhakara annahu saim, amekumbuka kwamba amefunga. Subhanallah, mrija kautoa. Saumu yake ipo na aendelee kujizuia, wala hatakiwi kuja kulipa. Ikiwa kwa huyu lawezekana, je, kwa aliyemwingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa kusahau? Jamaa, kwa nini isiwezekane? Hiyo ni sheria bwana. Usije ukasema bwana hiyo lakini kiakili haingii. Kisheria kiakili yaingia. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslimin, kitabu nambari 7 ukurasa 225. Thalithan, tukienda kwenye dalili ya tatu, qiyasan ala al-akli wa shurbi, tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani ukamwingilia mke wako, hii ni qiyas, imekisiwa juu ya yule aliyekula na yule aliyekunywa, nasian, kwa kusahau. Kama yule alivyosahau akala na kunywa, na we umesahau vile vile ukafanya mambo yako mchana. Falhadithu sahha anna akla nasiya la yufattiru, hadithi hii imethibiti, ni sahihi ya kwamba yule ambaye aliyekula kwa kusahau la yufattiru, hafungui. Waljimau fi maanahu, na aliyefanya tendo la ndoa pia inaingia kwenye maana yake, hafungui. Alo, mmenielewa hapo lakini eh? Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Hajari al-Asqalani, kitabu nambari 4 ukurasa 156.